Kumeshaibuka hisia hivi na kama hali imeanza kuwa ya hofu hofu na wasiwasi, wengine unaona kwamba kwa nini imekuwa hivi, watu kama hawajaridhika hivi, hili unalichukuliaje?
Hili jambo si zuri. Chama ni wanachama, na niseme kwamba tunataka kiongozi mwenye kupendwa na wananchi.
Sasa ndio chama kimeamua hivi, unadhani kitakuwa sawa sawa katika hali ambayo wengine wanalalamika, wengine wanasema ndio chama chenyewe hakisemi kingine chochote zaidi ya kutoa majina, lakini huku sasa hisia zinaanza kutoka na wengine wakilalamika.
Kamati kuu itapendekeza kwenye halmashauri kuu ya taifa. Halmashauri kuu ya taifa ndio sisi na tutaamua.
Nakutana na Mussa Azzan Zungu, mbunge wa Ilala.
Naam bwana.
Hebu tupe hisia zako baada ya majina matano haya kutoka.
Naam kaka. Mimi sijasikia majina yote mpaka sasa hivi.
Yumo Membe, yuko Asha Rose Migiro, yumo Amina Salum Ali pamoja na Januari Makamba.
Sasa taarifa rasmi sijaipata ya chama.
Imetoka tayari taarifa.
Mimi sijapata taarifa, ndio nakwenda kusikiza ndani taarifa rasmi ya chama, na chama tuna hakika tutaelewana, tutapata mgombea mzuri atakayewakilisha nchi yetu. Ndio kauli yangu.
Mwendo huo wa baadhi ya wajumbe wa kamati kuu kutoka nje na kutoa malalamiko unauchukulia?
Sijaona popote. Nilikuwa kwenye daku jana, kwa hiyo kama kuna taarifa zingine mimi sijui. Naomba niache tukafanya maamuzi magumu jana.
Shikamoo.
Barabara, jambo.
Sijambo sana.
Yako bwana.
Naomba nisipate hisia zako kutokana na majina matano yaliyotajwa hivi leo.
Bado hatujapata majina hapa kwenye kikao.
Yameshatajwa tayari, yametangazwa na Nape hapa.
Bado. Bado saa ngapi?
Hapo tayari ameshatangazia rasmi.
Sasa si mapendekezo yale.
Sawa, ndio hisia zako ni nini?
Tunaingia kwenye halmashauri kuu.
Kwamba sasa mnataka kuidhinisha ama kupinga hayo?
Hapa halmashauri kuu itaamua.
Naam, hali ya usalama hapa imekuwa ni ya hali ya juu kabisa. Waziri wa ulinzi anazuiliwa hapa na watu wa usalama wa taifa naye pia. Na pengine tupate hisia zake. Mheshimiwa Waziri, unasema kitu gani kwa hisia zako? Kwa hakika hapa si wabunge, si waziri wala yeyote yule ambaye anaweza akapita bila kuwa na kitambulisho rasmi cha kumruhusu kuingia katika ukumbi huu wa mikutano. Hali imekuwa ni hiyo. Hapa namuona waziri wa habari naye pia akipekuliwa, akikaguliwa, aambiwa tuonyeshe kitambulisho ili uingie ndani. Hakuna anayeachiwa salama ili aweze kupita vile apendavyo.
Hisia zangu, tunangoja kikao cha NEC watuletee majina. Kama hatutaridhika nayo itabidi tupate majina mengine.
Mwenyekiti mwingine. Majina yameshatangazwa.
Majina tayari yameshatajwa.
Ameshatajwa.
Yale yale uliyoona kwenye mtandao ndio yale yale yaliyothibitishwa.
Ndio hayo hayo.
Tusubiri kikao cha NEC, lakini msiwe na wasiwasi, majina ambao wananchi wanayataka ndio yatakao kuja.
Yatakuja kwa njia gani sasa?
Yatakuja kwa njia gani wakati vikao vimeshatoa?
Si kikao cha NEC ndio cha mwisho. Kamati kuu ni sehemu ya NEC, lakini wenye maamuzi ni NEC.
Ni vifungu gani ambavyo vinaweza vikawafanya mkafanya hilo lolote?
Sasa hivi nisiwaambie vifungu, inatosha.
Kwa hii inaashiria kwamba hamjaridhika wengine.
Tunaomba jina.
Hatujaridhika.
Naitwa Mr. Patrick Chandi, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa kutoka Serengeti, Mara. Maoni yangu, majina yaliyotoka yataendelea kwa sababu yanakuja kwenye NEC. NEC tutafanya maamuzi. Yale ni mapendekezo ya kamati kuu.
Naam, hapa namuona mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Shinyanga Hamis Mgeja pia akipekuliwa na sasa anakuja ili tuweze naye tupate hisia zake. Hamis Mgeja, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Shinyanga, tupe hisia zako baada ya matokeo kutangazwa tano bora.
Kwanza tusubiri kikao, kwa sababu kikao kinaendelea, na bahati nzuri kamati kuu ni kikao cha mapendekezo, sio kikao cha maamuzi. Bado kuna halmashauri kuu ya taifa ambayo ndio itachagua majina matatu, halafu yaende kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo kubwa zaidi hapa ni kusubiri vikao. Tuna imani chama chetu haki itatendeka, tusiwe na wasiwasi. Bado hatujapokea kwanza, na sisi tunayasikia tu.
Majina hayo uliyoyasikia Nape na huyu ameyathibitisha kwamba ndo hayo. Maoni yako ni yepi kutokana na
Basi tutasubiri vikao, tutasubiri vikao, tunaomba tusubiri vikao, sawa. Lakini
Naam. Na sasa
Lazima leo wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa wafanye maamuzi ambayo Watanzania wanayataka.
Lakini chama chako tayari kimeshatoa maamuzi na majina yameshatangazwa.
Chama hakina maamuzi, kamati kuu inatoa mapendekezo kwa Halmashauri Kuu ya Taifa, na kwa mujibu wa katiba Halmashauri Kuu ya Taifa ndio yenye maamuzi, sio kamati kuu. Lakini
Na haya majina sasa yametoka wapi?
kwanza wenyewe wametofautiana, hawakukubaliana. Kwa hiyo it's already kuna dissenting opinion humo ndani. Sio kufanya maamuzi sisi wenyewe.
Tunaenda kuweka orodha mpya ya wagombea tunawataka na watakiwa na wananchi. Inawezekana kabisa, inawezekana. Mnawafahamu wale ambao Watanzania wanawataka, mmoja wapo ni Edward Lowassa.
Ambayo yamesemwa sasa hivi, majina yaliyotajwa, nini maoni yako wewe na hisia zako binafsi kuhusiana na hii top 5 ambayo imetoka sasa hivi?
Nzuri sana kwa sababu watu waliotoka tumeona sisi wanafaa, na kwamba inaonyesha pia swala zima la wanawake, kwa sababu tumezungumzia 50-50. Kwa hivyo wanawake, Chama cha Mapinduzi kinahusisha sana wanawake.
Lakini miongoni mwa madhamana wa chama hiki mmepishana sana kutoka hii top 5. Kweli kutaendelea kubaki salama kwenye hili ambalo mko nalo sasa hivi?
Sielewi tumepishana vipi?
Wengine wanasema hawakubaliani na kile ambacho kamati kuu imependekeza, na wao walikuwa miongoni mwa hiyo kamati kuu. Nini tafsiri yake kwa chama chenu?
Mimi hiyo sijui, lakini nasema kwamba siku zote tunazungumzia masuala ya demokrasia na kuna swala la demokrasia. Unajua kuna watu waligombea 40 na wakarudisha fomu 38, lakini kwa vyovyote vile itabidi apatikane mmoja. Jana ilionekana wapite watano, leo itakuwa watatu, halafu baadaye jioni itakuwa mmoja.
Baadhi yenu wanasema kwamba hii ilichofanyika jana ni mapendekezo tu, sio maamuzi. Unasemaje wewe kwa kanuni zenu za chama?
Haya kwa sababu kuna vikao mbalimbali. Hili linatoka kwenye kamati kuu inakwenda kwenye halmashauri kuu, ikitoka kwenye halmashauri kuu inakwenda kwenye mkutano mkuu.
Kwa hivyo kuna uwezekano majina yakabadilika yaliyopo haya ambayo yameshatajwa
Kweli mimi sijui kama kuna uwezekano, hakuna uwezekano.
kwa mujibu wa kanuni za chama. Wewe umekuwa ni mkongwe katika chama pia.
Ndio.
Kwa mujibu wa kanuni, majina haya tunaweza tukataraji baadaye either top 3 katoka na majina tofauti kati ya haya matano.
Huwezi kusema unataraji kwamba kwa jinsi ambavyo ilivyoonekana mpaka sasa kwa majina matano, tungoje.